Rushwa, rushwa, rushwa. Hili ni neno moja hatari na baya sana kwa mtu yoyote yule kuweza kufanyiwa au kufanyiwa kitendo hiki, kwa sababu Mswahili aliwahi kusema rushwa siku zote anakuwa adui wa haki, na siku zote rushwa inatupa matokeo ambayo hayastahili kuweza kupatikana. Haya yote yametokana na kile ambacho kiliibuka siku za hivi karibuni, na sasa Young Africans wamefika hatua ya kuona inastahili jambo hili kuweza kufika tamati, kwani wao ndio wamekuwa watuhumiwa wakubwa wa kitendo hichi, jambo ambalo hatujawahi kupata ushahidi unaodhihirisha tukio hili. Sasa imefika wakati ambao wanahitaji kuweza kupata ushahidi ili umma ujue ya kuwa wao ndio wako sahihi Young Africans, au wale ambao wamekuwa wakiyazungumza hayo ya masuala ya timu kupanga matokeo, wao ndio wapo sahihi. Wananchi wanauliza, tukishinda mnasema tumenunua mechi, tukifungwa mnasema timu mbovu, tukidraw mnasema Yanga hii sio ya msimu uliotoka kumalizika. Sasa Yanga gani ambayo nyie mnaihitaji? Ni swali ambalo limeulizwa. Niko na ndugu yangu Hasani Sadam na tuko tayari kwa ajili ya kukujuza taarifa nyingine nzuri ya kimichezo, na tunazo taarifa nyingine nyingi ndani ndani yake tutakujuza humu. Bwana, naomba nikukumbushe tu kuhusiana na kwamba Data Sports tunaendelea kutoa taarifa nyingi na za kimichezo. Kuhakikisha una subscribe channel hii ili uendelee kujipatia taarifa nzuri na za kimichezo ambazo ndani kuna kuwa na uchambuzi mzuri tena wenye uyakinifu kabisa. Unatutazama ukiwa wapi? Sisi tuko hapo Bongo External, ndiko ambako ofisi zetu zilipo. Karibu ndani ya Data Sports, hakika no bla bla. Uko vizuri?
Niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sicheki wakati wa kazi.
Sawa, tunatakiwa tuwe serious. Lakini serious mwingine nao kazini unaweza kuharibu, lizingatie hilo nalo.
Okay.
Ukijikuta serious sana unaweza kuharibu. Kuna sehemu ya kuelekezwa mtu akakuogopa hata kwenda kukuelekeza kwa sababu upo serious sana. Kwa hiyo uwe serious lakini at the same time weka na masiara kidogo.
Sawa, asante kwa nasaha zako. Bana, karibu ndani ya Data Sports. Kubwa zaidi watu wanafahamu kile ambacho kinaendelea kwa sasa hivi kuhusiana na Young Africans, licha ya kuwa na maandalizi yao kuelekea dabi, licha ya kumsubiri mshindi kati ya KVZ dhidi ya Azam FC kwenye michuano ya Muungano Cup, licha ya kujiandaa na chochote ambacho kinaweza kikatokea kule visiwani Zanzibar.
Yeah. Naam.
Inawezekana pia tukapata dabi ya Dar es Salaam au dabi ya Kariakoo, chochote kinaweza kutokea, lakini Yanga hii bado ina sakata ambalo linaendelea na linaendelea kushika kasi kweli kweli. Yanga imekuwa hapa katikati ikituhumiwa na baadhi ya wachambuzi, waandishi wa habari ya kuwa imekuwa katika timu ambayo inahusika katika ununuaji wa matokeo. Yaani wanaingia uwanjani tayari walishanunua matokeo yao.
Wana matokeo yao.
Hamna ambaye hajui hiyo taarifa inayoendelea. Hatuwezi tukazungumza sana nani ambaye ameianzisha, lakini inaendelea sana mtandaoni. Na siku ya jana taarifa zikaja ni kwamba tayari Young Africans wameshawasilisha malalamiko yao kwenye ngazi za juu kwa ajili ya kufuata mwafaka na kumweka kizingitini, tunasema kizimbani, yule ambaye alianzisha taarifa hizo za kuwa Yanga imekuwa ikinunua mechi, kitu ambacho ni hatari sana kwenye ishu ya mpira wa miguu, kitu ambacho kinaua mpira wetu wa miguu, kitu ambacho hakileti sababu ya sisi tunataka kusogea kule ambako tunapambana kuweza kufika.
Ngazi za juu. Mechi mpira.
Ndugu yangu Hasani Sadam.
Kila siku tunalia na mpira wetu kukua. Kila siku tunalia, kila siku chochote kinachofanyika kwenye mpira wetu kizuri huwa tunasema kwamba mpira wetu umekua, kama uliwahi kuyasikia maneno, au kila kitu kikifanya kitu unasikia tunafanya mabadilisho ya mpira wetu, vitu vinasikika sana. Hili ni moja, unaweza kusema ni moja ya neno ambalo mtu analitoa lakini hajui athari yake. Lile neno pekee yake tu, neno dogo unapolitoa lile lina athari kubwa hasa kwenye mpira wetu wa miguu. Kama mtu anaweza katoka kule akasema timu fulani imepata matokeo, huyu amenunua mchezo, kwamba kulikuwa kuna upangaji wa matokeo tayari. Kwanza unaifanya ligi yetu, kwanza unaishusha daraja ligi. Kitendo cha kwamba ndani, ina maana hivyo vitendo tu vikirekodiwa kwamba vipo vinaendelea, ina maana unakuwa unatutolea picha kwamba hata matokeo yanayopatikana ndani ya kiwanja, bingwa tunayempata, yani kwanza linaanza kutengenezwa bingwa tunayempata sio halali, matokeo yanayopatikana yanakuwa sio halali kwa sababu kuna upangaji wa matokeo au kuna mtu ananunua matokeo.
Wa matokeo.
Leo aliyezungumza ni mtu ambaye anajulikana, lakini aliwahi kuzungumza Ali Shabani, afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali, kama nakukumbusha vizuri, kwamba zinapocheza kuna timu zipo kwa ajili ya kuisaidia timu nyingine. Hizi kauli nazo hem, jaribu kusikia kwa mtu tena kiongozi mwenye tuseme mwenye mamlaka kuzungumzia mpira, anatoka anasema kwamba kuna timu ndani ya ligi kuu ipo kwa ajili ya kumsaidia mtu mwingine.
Kauli ya kiongozi ambaye ana mamlaka na anasikilizwa. Achana, unajua unaweza ukazungumza lakini unasikilizwa. Zaidi ya watu milioni 1 wamemfollow kwenye ukurasa wake na zaidi. Ina maana kauli yake moja anayoitoa umma unaisikiliza. Anaposimama akakwambia kwamba kuna timu ipo ndani ya ligi kuu kwa ajili ya kuisaidia timu nyingine ipate matokeo. Hizi kauli, kuna kauli unaweza ukaitoa wewe unaweza ukaiona ni nyepesi au unatania, lakini athari yake ni kubwa sana. Inapokuja swala la athari, mfano athari kama ya kauli aliyoitoa na kinachoendelea, nitaka tu nikupe mfano mmoja pale Ulaya. Katika mechi ya Manchester City msimu wa 2020, ilikuwa ni mechi nafikiri ilikuwa ni mechi dhidi ya Southampton kama unakumbuka. Manchester City aliibuka na ushindi wa goli 7. Mchambuzi mmoja wa beIN Sport, nafikiri ni kituo kimoja kikubwa cha habari kinarusha matangazo ya mpira barani Ulaya, akatoa kauli kwamba Manchester City wamenunua mchezo na Manchester City alikuwa bingwa. Kwa maneno yakawa mengi. Baada ya yule mchambuzi kuzungumza ile kauli, cha kwanza klabu ya Manchester City ilimchukulia hatua. Ina maana hatua iliyochukua ni kwenda kumshtaki katika mamlaka za FA za mpira nchini England. Aliposhtakiwa akabidi mara moja atolewe kwenye idara ya kazi. Yaani cha kwanza lazima utolewe kwenye idara ya kazi. Baada ya kutolewa kwenye idara ya kazi ndipo sasa kesi ikaanza kusikilizwa. Baada ya kesi kusikilizwa, Manchester City waliibuka na ushindi, kwa sababu haya maneno muda mwingine mtu anazungumza lakini huna ushahidi. Baadaye mwisho wa siku akajikuta ameshinda kesi, Manchester City wameshinda kesi. Alitakiwa aombe msamaha zaidi ya siku 3 hadharani kwenye kurasa zote kwenye TV yake. Lakini TV ilifanya nini? Baada ya mtu kuwa amekosea, TV alitakiwa wamuondoshe kwenye kituo cha kazi mazima. Hizo ni sheria sasa upande wa Ulaya kwamba ilitokea ni kwa mchambuzi mkubwa wa michezo ndani ya BN, ndani ya channel yao amezungumza kwamba Manchester City walinunua mchezo ndio maana waliweza kuibuka na ushindi. Manchester City club cha kwanza ilichokifanya ilimshtaki aliyetoa kauli ambayo sio sawa. Baada ya kuwashtaki akafunguliwa kesi. Baada ya kesi wakajikuta wa Manchester City wameshinda, walilipwa faini na chombo kilichotoa taarifa hiyo. Baadaye ndipo mchambuzi naye aliyetoa hiyo kauli akaondoshwa. Sasa inapotokea mfano kama Ulaya, nilikuwa natazama Ulaya, inapotokea mtu mfano vitendo kama hivyo vinatokea, hasa unajua tunaangalia mpira kutokana na Ulaya ambao wao wameendelea. Linapotokea sakata kama hilo, cha kwanza klabu kama klabu ndio inatakiwa isimame cha kwanza. Klabu kama klabu ndio inatakiwa kwanza isimame, ipeleke malalamiko yao. Inapeleka malalamiko yao sasa kwenye mamlaka za mpira, ikakutwa ni sawa. Hata kama hapo sasa kuna kipengele kwanza, kama una ushahidi nizungumzie kwanza kabla, kama una ushahidi kuna hatua nyingine zinazofuata, lakini kama hauna ushahidi kuna hatua nyingine zinafanyaje zinafuata. Kwa hiyo cha kwanza timu inapeleka malalamiko yake kwa mamlaka za mpira. Cha pili kuna fine ya pesa ambayo utakutwa kama huna ushahidi na umezungumza, kwanza lazima ufungiwe. England hawana kona kona. Umehusika, umetoa kauli ambayo sio sawa kwamba kulikuwa kuna upangaji wa matokeo, wewe uliotoa kauli kama huna ushahidi unafungiwa maisha kutojihusisha na mpira wa miguu na kifungo jela cha miezi 6 mpaka miezi 16.
Okay.
Yani ndani miezi 16 mpaka 7, yani kuanzia miezi 7 mpaka 16 unatumikia jela. Yeye haina doubt kwa kosa la kwamba umetoa kauli sio sahihi kwamba kulikuwa kuna upangaji.
Hapo umezungumzia rushwa ndio.
Yes, yani kwamba umepanga kwamba kulikuwa kuna upangaji wa matokeo pasina ushahidi. Hapo ni kwa upande wa England. Sasa inapotokea una ushahidi sasa, kwanza huruhusiwi kuzungumza kama mimi na wewe tunavyozungumza hapa Florence, nikakwambia kwenye mchezo A na B timu B iliuza.
Unatakiwa uende moja kwa moja.
Hutaki kuzungumza kwenye media. Au kama unazungumza kwenye media unatakiwa ufanye kwenye media wanaziita underground, ina maana kwamba huo umejificha kwenye chumba, inarekodiwa, au hutakiwi kwanza upelekee mamlaka, uwe na ushahidi ambao ni tunasema ni ushahidi halisia. Sio unajaribu kuelewa ushahidi halisia, sio ushahidi wa maneno, ushahidi halisia, labda kwamba kulikuwa kuna fedha ambao kuna makubaliano yanayoonekana kwa macho. Mfano kuna mchezaji wa Nigeria anaitwa Sam Daloy, ametumikia vilabu vitatu pale nchini England. Aliweza kutoa 2017, aliweza kushtakiwa, aliweza kutoa tuhuma hiyo kwamba walipanga, alinunuliwa aweze kuuza mchezo wa Werder Bremen wa Championship ili wasipande ligi kuu, kwamba alipewa kesi hiyo na alipewa fedha kwamba ahakikishe ile mechi anaiuza. Unajua wachezaji wao wanajua namna kwamba ukipewa bana, nimekupa kibunda hichi hapo, sasa hakikisha mechi fulani unaiuza, wao wanajua watafanyaje kuiuza Mechi kiwanjani. Sasa sijui mchezaji anauzaje mechi kiwanjani, sijui anajifungisha. Kuna mwingine, kuna scenario ya mtu mwingine alipewa kadi nyekundu ya makusudi tu ili mradi kwa sababu tayari amenunuliwa. Sasa Sam Dowuona kwa Abdisia ni mchezaji wa Nigeria, amechezea vilabu viwili, amechezea West Ham, Birmingham na Manchester City. Alipewa pesa ya paundi takriban kama milioni 10 hivi paundi ili aweze kuiuza mechi. Alipomaliza baadaye alikuja kuhojiwa baada ya kuachana mpira, alikuja kuhojiwa akatoa kauli hiyo. Lakini kwanza wakati anazungumza maneno walikuwa kwenye chumba ambacho sio kwamba ni public kama hivyo ambavyo mimi naye tunazungumza. Baada ya ushahidi kuonekana alifungwa miaka 17 jela, miaka 17, lakini baadaye kuna hatua zilifuata akawa amepunguziwa kala miezi 7, mwisho wa siku akatoka. Tujaribu, lakini kifungo cha kwamba hataruhusiwa kujihusisha na mpira wa miguu. Kwa hiyo ina maana kama ile ambalo limetokea, ina maana hadi sasa naona kama vitu vinazunguka, ilitakiwa hatua tayari ziwe zishachukuliwa, kwa sababu pale unapotoa kauli kama huna ushahidi halisia, cha kwanza chombo chenyewe binafsi ambacho kilipandisha ile kazi kinabidi kihusishwe. Cha pili, aliyezungumza, aliyetoa ile kauli anatakiwa mara moja asimamishwe. Klabu kama klabu itoe malalamiko yao, alafu mamlaka sasa nazo zitoe sauti. Hadi sasa tunavyozungumza, kutokana na linaloendelea, hujaisikia mamlaka ikilizungumzia hili linaloendelea. Hapo ndipo shida pengine napo inapoanzia. Hili ambalo limetoka tayari limebeba picha ya mpira, kwa sababu anayezungumzwa ni bingwa wa ligi kuu ya Tanzania msimu uliopita, ndio bingwa mtetezi, na kwa sasa tunavyozungumza yeye ndo anaongoza ligi. Kwa kauli moja inapozungumza kwa bingwa, anatakiwa, mimi naona anabidi alindwe. Sio bingwa tu, anatakiwa kila anayeshiriki kwenye zile timu 16 zinazoshiriki ligi kuu zinatakiwa zilindwe. Unapotoa kauli yoyote ile ambayo inapotosha ligi yetu, kuna namna moja ama nyingine huiweki vizuri. Ndio maana leo nataka nikurudishe mfano, tazama scenario la dabi ya Kariakoo ambayo ilikuwa inapelekwa visiwani Zanzibar. Kulikuwa kuna maneno wengi wakawa wanajiuliza labda kuna kanuni hazijafuatwa, wakauliza vitu vingi. Lakini alipokuja msemaji wa bodi ya ligi alisemaje? Alisema huu ndio mpira ambao unalitambulisha taifa la Tanzania, huu ndio mpira ambao umebeba ligi yetu. Kwa hiyo hata nyinyi mnaoandika hizi makala kuna uhalisia ambao mnauandika, lakini ifike mahali tuufiche uhalisia kwa sababu ya kulinda kila ambacho ndio kinachokupa, unaweza kusema ndio kinachotupa jina nje kimataifa. Kinachotupa nje jina kimataifa ni Simba na Yanga, Florence. Leo hii unapotoka ukasema kwamba Yanga ananunua mechi, huyu Yanga msimu unaokuja anaenda kushiriki kimataifa. Atakaposhiriki kimataifa mechi yote labda ikatokea aliwafunga, kuna watu waliofunga, kuna timu, kuna watu waliowahi kuwafunga goli 7, kuna CB ilikuwa ni ya Egypt, nafikiri kama ni Egypt hivi, alifungwa goli 7.
Ethiopia.
Ethiopia, yes, Ethiopia. Kuna timu zilishafungwa zaidi ya 7 ngapi? Sasa zikifungwa zile goli zikaonekana goli nyingi, tayari tukaanza kutengeneza picha kwamba huenda Yanga ananunua mechi, uchunguzi ukaanza kufanyika. Tayari tunakuwa unaona tunachukua tunakitengeneza. Ina maana sasa hata CAF yenyewe haitotuamini kama ndo kwanza tumeanza kuaminiwa na CAF. Leo kama ligi tulianza kupewa baadhi ya mashindano, tumeona national team tumepewa mashindano makubwa, CAF inatutazama Tanzania kama taifa lingine ambalo kisoka linakuwa. Leo tunavyozungumza ligi yetu ni ya 5 kwa viwango barani Afrika. Sasa leo ligi ya 5 kwenye viwango vya Afrika ina upangaji wa matokeo. Kuna kauli kama inatoka, wachambuzi wanaandika. Kumbuka kila kitu kinachoandikwa kinaruka sehemu mbalimbali. Leo watumiaji wa mitandao ya kijamii ni wengi zaidi. Ina maana lolote linalozungumzwa linaenda mbali, mtu analisikiliza. Kwa attention kubwa sasa tunaiweka Tanzania. Kama ilivyokuwa attention muda uliopita hapa, attention nyingi tulikuwa tumeiweka CAF kule, tulikuwa tumeiweka Morocco kusikia sakata la swala la aliyekuwa amerudishwa kombe, sijui mtu apewe kombe mwingine. Macho ya Afrika na dunia yalikuwa pale yakikiona ni kituko kingine ambacho kimetokea. Leo tunakuja Tanzania, kimetokea kituko hichi hapa ambacho tunakisikia kwa sasa kwamba timu kubwa imenunua mchezo. Tuliwahi kuyasikia Juventus aliwahi kukutana scenario kama hii, alishushwa ligi kama unakumbuka vizuri kwa kupangaji wa matokeo, akanyang'anywa vikombe viwili. Ile ni scenario ambayo ilikuwa na ushahidi. Hili ambalo linazungumzwa huna ushahidi nalo, na mtu anasimama anazungumza, kwa tayari kuna kitu ambacho kilitakiwa kifanyike mapema.
Sawa bwana, anaitwa Hasani Sadam na hayo ni mawazo yake mazuri sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea nchini Tanzania, na yote ni kumuhusu Young Africans pamoja na yule ambaye alianzisha sakata hilo. Mimi kuhusu hizi issue za rushwa hizi, mimi sio muumini sana wa mambo ya nje ya uwanja. Sio muumini sana, napenda sana vitu vya uwanjani. Lakini imefika wakati ambao natamani ili jambo liishe. Yaani nimechoka kusikia masuala ya wale ni familia, ile mechi imenunuliwa.
Jambo liishe. Wale ni familia.
Imefika mahali sasa natamani kabisa hili jambo liishe.
Ligi ikisogea unasikia GSM.
Imefika wakati ambao umefika wakati sahihi. Sawa? Yaani kwa haya ambayo yanaendelea kwa Yanga sasa hivi na hayo yaliyoko huko, yani haya mambo yanaendelea nje ya uwanja kuhusu Yanga, imefika wakati sasa natamani kusikia yanafika mwisho. Si unanielewa vizuri? Ukifuatilia hapa karibuni, yani kuna ile unamaliza kuchambua mechi unasikia mtu anakwambia au ni familia. Juzi kati aliongea yule msemaji wa timu pinzani kule, mzungumzia msema Ahmed Ally, sema wale wapo purposely kwa ajili ya kuwapa burudani timu nyingine.
Ahmed Ally, timu nyingine
Just say it that way, it's a professional league. Kuna timu moja ambayo ipo kwa ajili ya kumpa furaha, yani some words ambazo zina pain sana, afu kuna mtu ana stand out na kusema hii ni ligi bora, ligi bora, wakati kuna timu ambayo ipo hapa kwa ajili ya kumpa furaha timu nyingine.
ya kumnufaisha mtu mwingine, kwa ajili ya kumnufaisha mtu mwingine.
Kwa hiyo kwa haya ambayo kwangu mimi my opinions kuhusiana na haya ambayo yanaendelea nje ya uwanja ya Young Africans na hayo mengine, ni masuala sijui ya upangaji wa matokeo na vitu vingine, umefika wakati ambao sasa natamani yaishe. Yani aliye au wanaosema Yanga sijui inanunua mechi na vitu gani, washikilie hapo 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 waliposema, na Yanga na wao pia pale waliposhikilia, si ndio?
Washikilie pale pale.
Washikilie hapo hapo. Kwa tafsiri nyepesi ni kwamba tunataka apatikane mtu mmoja sasa kisheria kabisa, yani katika zile ngazi za kisheria tupate mtu mmoja ambaye anaibuka kuwa mtu ambaye ndiye sahihi, kwa sababu tumechoka kusikia kwamba huyu sijui amenunua mechi, huyu sijui ni familia na vitu kama hivyo. Yani inaumiza, mechi inaisha, unakaa chini, yani unatazama mechi kiufundi, unakuja unawaelezea watu, then kwenye comment unakutana na mtu anakwambia ah, hiyo ni familia, we una taarifa fulani kasema hiyo mechi imeuzwa. Yani unajiuliza kwa mimi nilikuwa natazama mechi ambayo tayari watu wana matokeo mfukoni.
Yaani watu wana matokeo yake mfukoni.
Inauma, yani unajua inaumiza, afu unasema ah, hii ndio ligi yetu ya Tanzania. Kila siku tunasema eti tunataka kufika mbali. No. Kwa hiyo imefika wakati ambao kwangu mimi nataka sasa tumalize kabisa hili swala la sijui masuala ya rushwa na vitu gani yaishe. Yaani tujue sasa nani ambaye huwa yuko sahihi. Hao ambao huwa wanasema fulani huwa ananunua mechi au fulani huwa ni kweli ananunua mechi.
Mechi.
Yaani sasa asitokee yoyote akaonyesha huruma. Si unanielewa?
Yaani hapo kinachotakiwa
Yaani ambacho nakihitaji, sitaki yoyote aoneshe huruma. Ila ninachokihitaji, yaani sitaki ambaye ataonesha huruma sijui aje public, sijui mnisamee, sijui kila mmoja ashikilie msimamo wake, alafu kwenye ngazi za sheria sasa tupate mmoja ambaye bwana huyu ndio yuko sahihi.
Wake. Ndio.
Ni kweli huyu ananunua mechi, ni kweli huyu huwa anadanganya watu, huyu huwa anunui That's all.
Mechi.
Yaani tunataka tufike hapo sasa ili na sisi wengine ambao tunajipindaga tunaangalia mpira ili tuje tuwaelezee watu kiufundi, basi tu tunawasilisha kitu ambacho tunajua watu wanatamani kukisikia kuliko kitu ambacho unakuja kuwaelezea watu kumbe watu wanafahamu mechi fulani imenunuliwa, kumbe hawa na hawa wanachezaga ni ndugu, wanafahamiana, ni vitu vinavyoumiza.
Leo unasikiliza skendo ya Aishi Salum Manula, uliwe kuzisikia zinasemekana kuwa aliuza mechi ya dabi ya Kariakoo. Wanakuambia kuna wachezaji wengine ni magari kwenye timu. Yaani kwamba wachezaji ndani ya timu wenyewe ni magari, wapo, kwa hiyo ukihitaji unamnunua kwa ajili ya kumpa ili afanye matukio. Tumeyaona Sweden, kuna wachezaji kuna mchezaji mwenzake amemnunua golikipa kwa paundi kadhaa katika timu ya taifa ya Sweden katika mechi ya ligi huko nchini Sweden, Dickson Toloa, kwamba ile ili mradi tu golikipa afungwe wao waweze kuvuka. Kwa hiyo scenario kama hizi zinakuwepo, lakini ugumu wake ni kupata vidhibiti. Na tunapozungumzia ushahidi ni ule ushahidi, nimekuelewa, unataka vifike mwisho.
Yaani Hassan, Hassan umenielewa nilichokuambia? Yaani wewe nikwambie ni yani hili linaloendelea kwa Yanga halijaanza leo wala juzi.
Sasa ushahidi uonekane.
Nina muda nasikia sana hichi kitu.
Ndio hicho.
Na kinaniumiza kwa sababu kuna muda unaangalia mpira unakuja kuwaelezea watu game ilikuwa hivi na hivi, then comment ya kwanza ya mtu anakwambia mechi ilishauzwa au walikuwa wanacheza ni familia, something ambayo inakuumiza sana. Unasema hii si ndio ligi ya nyumbani ambayo tunapaswa kwanza tuipambanie, tukuze mpira wetu.
Kuipambania kuuza.
Sasa kwa sababu yamekuwa yakizungumzwa sana, Yanga si wamechukua hatua, yule naye alitoa maneno yake, si ndio? Nao wengine ambao wanashirikiana wanasema sijui Yanga wamenunua mechi na vitu gani, sijui wanacheza wana timu na familia. Sasa asitokee mmoja kati yao akaonyesha huruma. Yaani asitokee mmoja akaja sijui kutuplease public, sijui mnisamee nilipitia. Wewe uliyesema wananunua mechi, shikilia hapo hapo.
Na ushahidi
Hapo hapo uliposhikilia, na kama una watu ambao unaweza ukashirikiana nao, shirikianeni nao. Na huyu Yanga kwa sababu na yeye hawezi kukubali kwamba yeye ananunua mechi, na yeye ashikilie pale pale pale.
pale pale.
Kwa the end of the day tuje tuombe tuone chombo cha kisheria kinatoka hadharani Wao sasa ndio watuambie nani ambaye huwa yupo sahihi, kwamba fulani bwana ndio huwa yupo sahihi, kwamba ni kweli hawa watu wananunua mechi au si kweli Yanga huwa anashinda mechi zake kiuhalali.
Yupo Kiuhalali.
Ndicho ambacho kwa sasa nakihitaji. I'm tired of this. Yaani nimechoka kuwa naangalia mpira, unaenda unazungumza mpira, then unakutana na comment ya mtu kukwambia sijui mechi ni familia, sijui vitu gani. I'm tired of this. That's why kuna muda unaamua tu kuangalia mechi za Ulaya, unaachana na mechi za nyumbani. Wakija wakikuuliza, una kuulizia mechi za Ulaya, ukiwajibu mechi za Ulaya wanaona kama vile huyu jamaa ipendi.
Anajikuta.
Sasa Tanzania itaendelea lini kwenye mpira wa miguu kama bado tupo kwenye Bana, shukrani sana kwa wewe ambaye ulikuwa pamoja na sisi.
Tufanye mapinduzi.
Huyu anayesimama hapa huyu aliyekaa hapa aliyevaa nguo nyeusi anaitwa Florence Renatus, huyu aliyevaa nguo ya dark blue yeye anaitwa Sani Sadamu. Nyuma kamera alikuwepo Mr. Alpha, ametia earphone zake za kijani kama za wananchi, anakwambia Pacome hawezi kufunga goli katika timu ambayo imenunuliwa. Pacome anawafunga wale wote wanaostahili kuweza kufungwa. Bye bye.